E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, leo nina kijumba fulani hivi cha chumba, sebule, jiko pamoja na choo, lakini hichi kijumba bwana ni classic sana. Unaweza ukakitumia kama servant quarter na kimepauliwa kwa mfumo wa hidden kama ambavyo unavyoona paa lake linamwaga nyuma. Kwa hiyo unaweza ukakitumia kama servant quarter, unaweza ukaitumia kama nyumba ya biashara, unaweza ukaitumia kama nyumba ya kuanzia maisha, vyovyote vile, kwa sababu ni nyumba fulani ambayo ni classic. Yani hata ukisema unaanza nayo maisha basi watu hawakushangai kutokana na namna ambavyo nilivyojitahidi kuidesign kwenye swala zima la ramani, lakini pia na decoration yake ya nje kwa maana ya body structure. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wa mjini mjanja, hauna pesa, umeona bwana, labda kipato chako hakijakaa vizuri, uchumi wako haujatengemaa vizuri, jenga kidude hiki hapa kama hauna familia, alafu amia nyumbani kwako nini, unaishi kinyamwezi tu. Lakini mimi nyumba bwana nimeifanyia BOQ kwa maana ya bill of quantity, kuanzia kwenye swala zima la msingi mpaka kwenye kuipaua. Naomba uelewe, nimeifanyia hesabu ya material kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye kupaua. Simu zinakuwa nyingi sana kwa wadau wangu. Mimi mpaka simu nyingine zinakuwa najibu na choka. Mtu anakuambia hiyo nyumba milioni 10 inaisha yote au? Sikiliza video mwanzo mwisho ili upate knowledge, upate kujua nimezungumza nini. Usije na swali ambalo unajua kabisa nishaongea. Mtu anakuja na kuuliza hiyo milioni 10 ya nyumba inaisha yote? Hapana. Sikiliza video, jua nimeelezea nini, nimechambua nini. Sio unakurupuka unakuja unaanza kusema milioni 10 nikikupa hiyo nyumba unaimaliza kama ilivyo. Sasa ni vitu ambavyo havi make sense. Kwa hiyo wadau wangu, mimi nyumba nimeichambua, narudia tena, kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye hatua ya kupiga bati. Twende moja kwa moja kwenye swala zima la uchambuzi wa video hii ama wa nyumba hii, kwenye swala zima la budget ya material. Kwenye swala zima la material kwenye hii nyumba, tofali za msingi zimeingia tofali 1250 na kwenye tofali za boma zimeingia tofali 2000. Kwa hiyo 1250 na 2000 unapata tofali 3000. Kwa hiyo nyumba unayoiona hapo zimeingia tofali 3000. Lakini pia kwenye swala zima la simenti imeingia mifuko 54. Mifuko 54 tumejengea msingi pamoja na boma lake. Lakini pia tuna mifuko 23. Hii mifuko 23 tumemwagia kwenye zege la mkanda. Lakini pia tuna mifuko 18 ambayo tumetumia kwenye swala zima la mkanda wa juu kwa maana ya renta. Lakini pia tuna mchanga ambazo tumetumia lori la cubic mita 15, tumetumia lori mbili. Tuna kokoto ambazo tumetumia lori la cubic mita 4, tumetumia lori tatu. Tuna nondo za milimita 12 ambazo tumetumia pisi 23 kwa ajili ya kufungia mkanda pamoja na nguzo. Lakini pia tuna nondo za milimita 12 ambazo tumetumia pisi 18 kwa ajili ya renta, na tuna ringi za 7 kwa 4 ambazo tumetumia pisi 125 kwa ajili ya mkanda. Tuna ringi pia za 6 kwa 6 tumetumia pisi 30 kwa ajili ya nguzo. Hiyo nyumba unavyoiona ina sehemu ina nguzo, lakini nguzo yake unaweza kuona ni ya ukuta, lakini kwa kuiboresha zaidi, kwa sababu kuna slab hapo juu, tumetumia nguzo ambazo hizo nguzo zinakuwa zinaunganika na tofali. Kwa hiyo ikishafanywa finishing kama hivyo, nguzo zake hauwezi kuziona. Lakini pia kwenye swala zima la kupaua, tumetumia mbao za futi 12 ambazo tumetumia mbao za 2x2 PC 65, tumetumia mbao za 2x4 PC 90. Na kwenye misumari ya inchi 4 na inchi 3 tumetumia kilo 10 10, na kwenye misumari ya kofia tumetumia 15, yani pakti 15 za kofia. Na bati tumetumia bati 45, bati ni futi 10. Kwa maana hiyo hii nyumba mpaka hapo kukamilika kwenye swala zima la kupaua lina kosti milioni 12 kamili. Umeona bwana, kwa sababu kwenye msingi, boma na kifusi tumetumia milioni 8, kwenye kuipaua tumetumia milioni 4. Kwa hiyo milioni 12 unapata kijumba iko hapo kizuri kabisa na unaishi nyumbani kwako wewe mwenyewe ukiwa mustarehe. Umeona bwana eh? Baada ya hapo utaingia kwenye finishing. Sasa kwenye finishing ni wewe mwenyewe na uwezo wako. Kila mtu anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Kuna mtu mwingine anataka finishing ya kishua, kuna mtu mwingine anataka finishing ili mradi aweze kujistiri, amkimbie baba mwenye nyumba. Kwa hiyo whatever na mwenyewe unavyotaka uishi.
Ndio maana kwenye finishing waga sigusiagi sana. Nyumba kama hiyo, kuna mtu finishing peke yake anaweza akatumia milioni 15, kuna mtu mwingine anaweza akatumia milioni 30, kuna mtu mwingine anaweza akatumia milioni 20, kuna mtu mwingine anaweza akafanya finishing ya milioni 10. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wake, kwa sababu kwenye finishing ndo vitu ambavyo vinavyokuja kuchanganya sana watu. Kuna tiles za bei mbalimbali, kuna milango ya bei mbalimbali, kuna madirisha ya bei mbalimbali. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Kuna mtu mwingine hiyo nyumba ina tangastoni mbele, lakini yeye hataki kuweka tangastoni. Umeona bwana, anataka kupiga rangi. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kuweza kufanya finishing kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo kwenye finishing ni wewe mwenyewe, mimi nakutolea tu nyumba mpaka imefikia kwenye hatua ya kupaua, ambavyo ni hiyo ni principle kwamba kila mtu lazima apite humo humo. Yaani hata kama mtapishana, hamwezi kupishana sana, labda huyu ataweka tu bati geji 28, wewe utaweka geji 30 ambayo distance yake sio mbali. Umenielewa? Lakini kwenye matofali bei ni hizo hizo, mchanga bei ni hizo hizo, simenti bei ni hizo hizo. Kwa hiyo huku haichanganyi sana. Ila tukija kwenye finishing sasa, kila mtu ataonesha wanaume wake huko. Mimi naitwa Mr House Decoration, ila mani ipo, ukihitaji unaweza ukanicheki WhatsApp, nipigie kwa simu namba hizo hapo, ama nicheki WhatsApp namba ndo hizo hapo. Lakini mwisho wa video hii, mdau wangu, don't forget to subscribe.